Mchezo ambao anachukua nafasi kwa hivi sasa kubwa zaidi ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa za usajili hatimaye wameanza kushusha mashine za kazi, mashine ambazo zinaenda kuanza msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara 2025 2026. Nipo na Mikoi Kisugu. Mikoi Kisugu, upo vizuri?
Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mwingi wa rehema ametenda siku ya Alhamisi. Nimeamka salama nikiwa na afya njema, lakini hata hivyo bado naendelea, Mwenyezi Mungu aendelee kunilinda kwa sababu muda sio mrefu nafikiri kwamba tutakuwa Kariakoo kwenye hamasa dhidi ya timu ya taifa ya Tanzania, kwa maana Taifa Stars kuelekea kwenye mechi yetu ya CHAN ya ufunguzi dhidi yetu ya Burkina Faso siku ya Jumamosi saa 2 usiku. Kwa kikubwa niendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kunilinda ili aendelee kunipa afya njema. Kuna namna ambavyo tunakwenda kuanikiza na kwenda kushinikiza kwenye hamasa ambayo mimi naamini kwamba tunakwenda ukingoni baada ya wiki nzima kuwa na mchaka mchaka usiku na mchana kuhamasisha na kuambia Watanzania ili kuna namna ambavyo tunakwenda kusupport team ili kuhakikisha kila jambo linakaa vizuri, kila jambo linakaa sawa sawa.
Kila jambo linakaa sawa sawa. Taarifa za usajili tayari Simba wameanza kushusha mashine za kazi baada ya kumshusha Rashin kutokea kule Afrika ya Kusini, wamemshusha tena Caicedo Alassane Kante, kiungo wa bori. Mikoi Kisugu, baada ya taarifa nyingi kuongelewa kuhusiana na mchezaji, ni rasmi atakipiga ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba kuja kuchukua nafasi ya Fabrice Luamba Ngoma.
Yes, ni jambo jema, ni jambo zuri, ni jambo ambalo linaleta sana faraja kwa wanasimba. Wakati tunazungumza watu wengine walikuwa wanaona labda sisi watu wa bla bla tu. Sisi sio watu wa bla bla, sisi ni watu ambao tuna mikakati, tuna mipango madhubuti kuona namna ambavyo tunakwenda kuisimamisha Simba na kwenda kuisimamisha Simba zaidi katika bara la Afrika. Kuna watu walifikiri masiala, kuna watu walifikiri tunatania, na nitumie ile lugha nyepesi tunasema na bado. Iko gari moja Mbagala imeandikwa na bado. Tutaendelea kushusha vyuma ambavyo tunaamini mwakani furaha ya Simba itarejea, kwa maana kuchukua makombe na kwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Singano tuko vizuri, tuko sawa sawa. Tuipongeze kamati ya usajili ya Simba, inafanya kazi kubwa, inafanya kazi nzuri. Moja, inahakikisha inakwenda kutekeleza matakwa ya mwalimu kwa 100%. Kwa hiyo kuona namna ambavyo sajili zetu mwaka huu ni sajili ya kimkakati zaidi, tofauti na jinsi ambavyo watu wanavyofikiria. Nimewasikia wachambuzi wale wale, nimewasikia lopwa lopwa wale wale, maneno yao ya kila siku ndio hayo hayo.
Wanasemaje? Wanasemaje?
Watanzania tumewazoea, hususan wana Simba. Niwaambie tu wanahabari, niwaambie tu wachambuzi, mashabiki wa Simba, wapenzi wa Simba wako nyuma management ya Simba ili kuona namna ambavyo mipango ya Simba inakwenda kukamilika.
Mikoi, huu ni usajili wa Simba wa pili kwa upande wao katika dirisha hili baada ya beki kutokea kule Afrika Kusini. Huu ni usajili wa Simba kwa namna ambavyo usajili huu uliimbwa, lakini pia anaenda kuchukua nafasi ya Fabrice Luamba Ngoma, nafasi ambayo ipo wazi sana. Mikoi, tutegemee nini kwa namna ambavyo usajili wa Simba wa msimu huu haswa kwenye huyu kiungo?
Mimi naamini tegemee makubwa, lakini kikubwa tumuendelee kumwombea Mwenyezi, tuendelee kumwombea Mwenyezi Mungu dua aendelee kumpa afya njema. Kwenye football kuna vitu viwili, aidha mchezaji kuadapti mazingira au mchezaji kuto kuadapti mazingira. Lakini mimi naamini Kante moja ya wachezaji ambao tulikuwa tuna hamu wa kuwaona kuja kuitumikia Simba Sports.
Naomba urudie hapa kwamba Kante
Ni wachezaji ambao tulikuwa tuna hamu ya kuwaona Simba Sports. Tuliamini kwamba labda ni hadithi, leo hatimaye imeweza kuja kuwa kweli. Kante mmoja wa wachezaji ambao historia yake inatoka Senegal. Unapokwenda kuzungumzia Senegal, unakwenda kuzungumzia moja ya nchi ambayo ina vipaji vikubwa vya wachezaji katika bara la Afrika. Unakwenda kumzungumzia Alhaji Diouf, ametoka Senegal. Unakwenda kumzungumzia Papa Sakho Othman, ametoka Senegal. Maana yake ukitajua nchi tu ya Senegal na ukiambiwa mchezaji huyu anatoka Senegal, maana yake unajua kabisa hii ni mashine.
Na hata sura anaonekana ni mtu wa kazi, hana mambo mengi. Mikoi Kisugu.
Kwani sisi na wao lini? Kwani sisi na wao lini?
Mikoi mtajua Kante tu mnawataka Yanga,
Sisi na wao lini?
si ngao ya jamii.
Sisi hatupori mchezaji. Sisi tunasajili mchezaji. Sisi tunavunja mikataba na wachezaji.
Nyie Mikoi.
Sisi hatuchukui bure wachezaji. Leo nasikia kuna kesi watu wamekwenda kumdhulumu mpaka mtoto mwenye umri wa miaka 17 watu wamedhulumu.
Mikoi huyu Mzanzibari ama
Yes. Watu wanadhulumu.
Watu wamepewa wachezaji bure kutoka Singida. Fullback ya kulia katoka Singida bure.
Yupi huyo?
Izla.
Israel Mwenda ambaye amekuwa huyo
Hakuna mkataba wa Yanga waliokubaliana kuuziana na Izla.
Israel akachagua kijani na njano Mikoi.
Sawa, sijakataa hilo. Ametokaje Singida?
Miaka mitatu kasaini.
Ametokaje Singida? Kutoka Singida kuja Dar es Salaam Young Africans ni free agent. Alikuwa hana mkataba.
Sisi watu wamevunja mikataba Mikoi.
Subutu. Kuvunja mkataba inatakiwa uwe na hela. Sio jambo jepesi mnavyosikia. Kwa hiyo Singano, lazima nikwambie sisi kama Simba tuna mipango madhubuti mwaka huu. Tuna mikakati madhubuti mwaka huu.
Mikoi, awali ulisema ya kwamba kabla usajili wa ligi kuu soka Tanzania bara hujaanza ama kabla bado hamjaanza kushusha vyuma, wakianza kutambulishwa tu mnaenda kuwakinga kwa sababu mambo ni mengi, wachezaji wenu wanafeli. Hii system imefikia wapi? Tayari mmeanza kutambulisha wachezaji wawili.
Niwashukuru sana wana Simba wa Mafia. Niwashukuru sana wana Simba wa Tumbatu. Niwashukuru sana wana Simba wa Kaore. Baada ya kusikia interview yangu wameniunga mkono.
Ya kwamba
Na moja walichonambia, hiyo kazi ni waachie wao. Wa kuona namna ambavyo wanakwenda kusimama kwenye dua na sala kwenda kuombea wachezaji wetu hawa. Awali nilisema kuna kuadapt mazingira. Leo kuna muda mwingine lazima tuseme ukweli. Simba tunachukua wachezaji quality players. Wakija hapa kidogo wanakutana na mambo ambayo hayaleti faraja kwenye Simba, unaweza kukuta ghafla wanapotea katika viwango vyao.
Kumbe shida ni nini?
Lakini mwaka huu hilo halitatokea kwa sababu kile ambacho tulichokuwa tunakosea sasa tumeshakiri wapi makosa yetu tulikuwa tunakosea.
Kante mnaenda kumdhibiti mapema, mnaenda
Tutakwenda kwa kina babu, tutakwenda kwa kina bibi, tutakwenda kwenye kwa kina shangazi, tutakwenda kuloga, tutakwenda kuweka kinga ili kuhakikisha kwamba wachezaji wetu wanakuja kuoperate katika system ambayo wanayo.
Kwenda kumdhibiti Kante.
Brother, tuna dhamana kubwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuna dhamana kubwa Afrika Mashariki na ya Kati. Leo Afrika Mashariki na ya Kati inatembea mbele kifua mbele katika bara la Afrika. Moja ya sababu waliyesababisha ni Simba. Simba ni klabu ya 5 kwa ubora katika bara zima la Afrika. Ukienda kwenye kikanda Afrika Mashariki na ya Kati, sisi ndio watu wa pekee ambao tunawakilisha na tuko kwenye system nzuri au tuko kwenye namba nzuri katika bara la Afrika. Kwa hiyo hii nafasi hatuhitaji kuipoteza Singano. Hii nafasi tunahitaji kuibalance kubaki. Na naamini mwakani kuna mambo mawili Simba lazima tufanye. Iwe tutafanya, isiwe tutafanya. Aidha kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika au kuwa ya tatu kwa ubora katika bara la Afrika.
Mikoi, Simba hii ambayo inaonekana imevuruga kikosi licha ya Young Africans.
Kuna mwamba mmoja akajitangaza mwenye ngeni kwenye mitandao kwa kuona Simba wanachelewa.
Kuna Jonathan Sowah lakini yupo kiungo kutokea Kenya. Yupi ambaye amejitangaza?
Brother, acha hayo. Kuna mwamba mmoja hapo mwenyewe kajitangaza akaona Simba wanachelewa.
Kwamba Jonathan Sowah.
Kaka, Singano niache. Niache kaka, niache.
Yupi unamzungumzia sasa?
Nasema kuna mwamba kajitangaza. Wewe si mwandishi, una uwezo kuna nini?
Jonathan Sowah. Sowah ndo kajitangaza Mikoi.
Leo mambo mtaona leo weka bando lako kapakue app ya Simba saa 3 kamili usiku. Chiko Labi, Ahmed, Tobias wanafanya kazi yao kufahamisha Watanzania vyuma ambavyo vipo.
Mikoi, Young Africans ameondoka Khalid Aucho. Simba katikati pale kuna Yusuf Kagoma lakini pia yupo Kante. Lakini Young Africans kiungo wao tegemezi wamempa mkono wa kwaheri ama yeye amewapa mkono wa kwaheri. Ni wazi kuna namna ambavyo Simba wanaenda kuwa bora katika eneo la katikati kuliko Young Africans.
Yes. Lakini sisi muda wote tulikuwa bora. Muda wote tulikuwa bora.
Eneo la katikati.
Yes. Tulikuwa bora. Tulikuwa na Kagoma, Fabius Mwamba Ngoma, Deborah Fernandez. Tulikuwa bora. Na ndio maana ili kuonyesha kwamba sisi tulikuwa bora, tumekwenda kufanya vizuri kwenye mashindano magumu katika bara la Afrika. Hao ndio viungo wetu. Ila mwaka huu tulichofanya ni kutengeneza kwa bora zaidi. Na ndio maana nikasema kuna mwamba akaamua kujitangaza mwenyewe kwa Simba inachelewa. Lakini niseme umemtaja hapa Jonathan Sowah.
Moja katika wachezaji ambao tumenunua kwa gharama kubwa Jonathan Sowah.
So ambao hakuna makubaliano yoyote.
Sowah tumemnunua kutoka Al Nassr Benghazi ya Libya. Sikiliza Singano, sikiliza Singano. Najua kuna kitu kinakuumiza kwa sababu wewe mtu wa mpira unajua Singano. Kinachotokea unajua.
Kwamba
Kwa sababu Singano mimi nakujua ndo wale wale. Wafuti kafuti kafuti na futi kafuti kafuti na futi kafuti kafuti Singano. Na watazamaji wako wanajua hilo, na ndio maana wanapenda kukufuatilia kwa sababu wanajua tunamwangalia ndo wale wale. Ni sawa sawa kama nilivyoona vile Mdengereko na Makonde wanakuwa nani ya? Hivi unajua Mdengereko na Makonde watani? Au unajua hujui hilo?
Sijui.
Sasa maana yake nini? Lazima ujue. Kwa hiyo sisi moja katika klabu mwaka huu iliyovunja mikataba na wachezaji Afrika Mashariki na Kati inayoongoza namba 1 ni Simba Sports.
Simba amevunja mikataba ya wachezaji sana.
Tumevunja mkataba kwa yule mchezaji kutoka South Africa ambaye bado ana mkataba naye, tumekaa mezani tumemalizana. Tumevunja mkataba kwa huyu mchezaji nani? Kante. Nani anabisha?
Kante.
Jonathan Sowah. Basi tuache hapo ya Simba ifanye kazi bwana.